Am I dating? Wewe unaonaje? Nakaa kama nina date mimi?
Nauliza tu swali.
Na, wewe niambie.
To clear the air.
Brand grows, afu kuonekana tu ovyo ovyo, tabia mbaya sana. Yeah. Mandela pia he's a Christian, like a strong Christian. We pray together and everything. So before aingie, we talked, my mom was the one actually who.
Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo weke mbea nambari moja kwa solo bwana Mombasani. Tuko mitaa ya Mama Ngina hapa, lakini leo ni Friday, yani ni juma nyingine amazing sana, maana tumekuwa blessed hapa na one of our superstar. Mimi namuitaga ni superstar wangu kwa sababu nimemwona akigrow, lakini mara amefikia mazee, moves zimewekwa, au sio bwana? Na big up sana, yani big up sana kwa naweza sema kwa management yake imefanya kazi fiti sana. Naongelea Nasha Travis, mama, inakuwaje?
Poa sana.
Mambo poa kabisa.
Kabisa kabisa, mimi niko poa.
Safari imekuwaje, Nasha?
Ah, safari ndefu lakini nimechoka hata sijalala jamani, lakini ni sawa.
Eh.
Ni kazi ambayo nilichagua.
Aha.
Mm.
Bwana.
Yeah.
Sawa, Nasha, unajua maybe kabla hatujaenda mbali zaidi, unajua kuna post moja jana juzi uliweka kwamba kwa una clarify kwamba wewe ni msanii wa Kenya, so msanii wa Coast.
Yes. Mm.
Unaona, labda nini kilikuwa kimejiri mpaka ukawekelea statement, na maybe ni yani kwa nini ilikuwa lazima uambie vile watu wanakuona labda wewe wa wapi ama wanakuona wewe wa vipi, ama maybe nini kilijiri mpaka inabidi uandike ile statement?
Okay, so basically, for that statement, kwa sababu I feel like us artists from Mombasa tunashinda tukiwa kwa in a small box together.
Sure.
Juu sasa wewe umezaliwa Mombasa, umekuwa yani you are recognized as a Mombasan artist, that's where you're supposed to be all your life, which is a no. We are all Kenyan artists. Hakuna sijui artist wa Kisumu, wa Eldoret, wa wapi, sisi sote ni Kenyan artists, and if you want to grow, they should let us grow. They should let us just perfect our crafts out there.
Naam.
So that's what I was basically putting out there.
Eh, bwana.
Mm.
Hivi Nasha, maybe ukikosa maybe show mwisho wa mwaka, hizi show za county, kwa level sasa huko unaweza lalamika?
Mm-mm. Ah, mi siwezi lalamika, imagine. Like, hata sijaiweka akili yangu ati it is a must that I should be getting those kind of shows, because I do know there's a lot of big artists out there ambao walikuwa mbele yangu na wale ambao wanakuja kwa sasa.
Ndio.
So if they get that opportunity, good for them. We clap for them mpaka siku yetu ifike.
Bwana. Au sio? Sawa, umeingia Tanzania, umefanya collab na Barnaba.
Yes.
Wajua kwa kina wasanii, by the way ningependa kufahamu maybe changamoto ama challenges ambazo inakuwa kubwa sana kufanya collab na wasanii wa Tanzania. Unajua tumesikia nyingi ukifanya hata share, sio ukifanya ni maybe wewe ni changamoto gani maybe uliona kufanya kwa kina artist wa Tanzania, na vile vile pia on that maybe so far so good ile collab imekufikisha wapi?
Okay, so kwanza kwa changamoto, I don't believe nimepata changamoto yoyote kwa sababu although I have heard kuna wasanii wa Tanzania ni wagumu sana kufanya kazi nao, manake I don't know what's going on with them with Kenyan artists. Ikifika kufanya kazi pale kwa kurelease, kufanya kazi mtafanya kazi mcheke nao pamoja nini, but kwa releasing I think ni team, si hao sasa. I feel like pia team inawakazia, so we shouldn't be blaming them again. But anyways, mi sikupata changamoto yoyote. Barnaba ambaye nyimbo ambaye tulitoa Tutorimi pamoja, he was just an amazing guy, very welcoming, chill guy. Tukafanya kazi, tukatoa nyimbo, and other than that he even posted.
Yeah, sure.
Mkienda kuangalia kwa mtandao he posted. At least yeye alijaribu kupost. Kuna wengine ambao huwa hawapost at all, like hiyo ni shauri zako.
Ufanye collab, ufanye upambane na hali yako tu.
Wewe pambana na hali yako, nyimbo ni yako si yangu. Exactly. So I appreciate hata kama alipost once or twice, yeah. You should always appreciate for the little things.
Bwana. Eh, bwana.
Mm.
Sawa bwana. So now that tuko Mombasa by the way, maana unajua ni kitambo sana. Watu wanamuona Nasha huwa hajichanganyi sana na watu wengine. Most of the time yeye yuko peke yake, akitembea mahali na manager wake. Yaani unakuta paka watu wanasema labda haupewi uhuru na management kutembea na watu wengine kumingle na maybe hata kwenda kwa show ya msanii mwingine kusupport, ama huwa inakaje?
I do believe in my time when I was starting music, I did that. I did that with a couple of female artists huku. And it was an amazing experience, like to learn how they perform na vitu kama hizo. So that time nilichukua because I knew there will be a time that hata sitakuwa naweza kuwafuatafuata kila pahali. So yeah, it's not the team, it's not the team at all. Inafika tu time you grow, your brand grows. Afu kuonekana tu ovyo ovyo, tabia mbaya sana. Yeah.
Nimependa hiyo.
You need to keep your brand name up there. So Tembea tembea sana upunguze. Just do your work and mind your own business.
Sure.
Exactly, that's what people are supposed to be doing.
Naam.
If you mind your own business, haya mambo yote hayatakupata.
Sawa sawa.
That's what I believe.
Bwana sawa, umeingia Nairobi, wajua Nasha, ulivyoingia Nairobi uli change everything in terms of pushing your music. Ule umeingia umejiunga na ma TikTokers wengi kule, bwana naongelea watu wa social media, ma socialite wengi sana, including akina The Pluto, wale watu kubwa kubwa, mpaka ikasuka stories kwamba you guy you're dating ama mna date na kina Pluto.
Yes.
Maybe to clear the air, nini ilikuwa inaendelea kati wewe na Pluto? Mshai date wewe na Pluto?
Imagine we've never dated. I believe tumekuwa for like 3 years tumejuana. Three, if it's not three, it's four. I don't remember, but three hapo. We've known each other. Kama tungekuwa we had something, tungekuwa tusha date tayari. But no, we haven't dated for a very long time and I don't think we'll ever even date at all. I respect his family and his relationships that he had. So mimi siwezi kuja hapa niseme kwamba tumedate. No, it's strictly work and it's strictly friendship.
Eh, bwana. Sawa, now that Nasha, wajua kuna hizi stories kwamba bwana msanii kama hajawahi mtambulisha mpenzi wake hadharani, watu wanadhani labda huenda akawa na date na meneja yake ama katika watu ambao no, mmoja usimamizi wake mmoja wao anapita maybe wana something. Naongelea kwa sababu gani? Tunaona wewe na Mandela, naongelea Nelson Mandela, you guys yani mmekuwa na ile bond ya kwamba daily mko pamoja, yani mpaka watu wanawashuku kwamba maybe you guys are dating.
Yes, exactly.
Maybe can clear the air pia wewe na Nelson, you guys mna date ama ni kazi?
Ni kazi, strictly work. I do believe that first time, naweza sema my family we were Christians. My mom, me, I've grown to a Christianhood family, the environment na vitu kama hizo. Mandela pia he's a Christian, like a strong Christian.
Naam.
We pray together and everything. So before aingie, we talked, my mom was the one actually who aliambia, alimleta akaniambia kwamba huyu ndo atakuwa manager wako kutoka wa leo. Because mimi nimesonga kando kidogo but nitakuwa nakuangalia chenye unafanya. So he has become part of the family. I think this is like the fifth year together with him as my manager.
Wow.
Strictly business, nothing at all, just family. I would say he's a very, very close family because tumeenda na yeye through ups and downs, like literally.
Yeah.
So me, I'm a very loyal person. When it comes to me, if you're loyal to me, I am loyal to you.
No.
I give back the same same energy, and he's been giving the right energy. Yeye ako na goals zake, mimi niko na goals zangu, na goals zinapatana. So mbona hatutaendana?
No.
Kama you know, the thing is, as a manager, when you are looking for a manager, look for a manager that your goals are aligning. Si manager anataka kuwa daktari, alafu wewe unataka kufanya usanii, hapo atakuwa na shughuli zake na one way or another he'll have to leave.
Sure. No.
That's when unapata like a lot of managers don't stay put with their artists for a very long time because goals are not aligning.
No.
So our goals are aligning, ndo maana tumekaa for a very long time, afu we are just family, inaleta bond together.
So is Nasha dating?
Am I dating? Wewe unaonaje? Nakaa kama nina date mimi?
Nauliza tu swali.
Na, wewe niambie, nakaa kuwa single?
To clear the air, unajua kuna watu
No, just tell me, nakaa kuwa single?
haukai.
Sikai? Ah, basi eh.
So una date. Who is the luck guy? Who is the luck guy?
Ah, no.
Okay, Mombasa, Nairobi.
Eh?
Tutajie tu kwamba maybe kama okay, maybe you date, amemdate, unamdate anatoka Mombasa ama Nairobi. Hivyo.
Eh. Dunia nzima bana.
Ama ni mzungu?
Utajuaje? Utajuaje? Very soon. Me by the way, I feel like some personal stuff are not supposed to be said because a lot of my stuff ziko kule nje.
Yeah, sure.
People know a lot about me. So vitu personal kama hizi vidogo vidogo, I tend to keep them away from my business. Juu itasumbua. Sitaki mambo ya relationship ishikane na mziki. Exactly. Kama kuna mtu mtamwona kama nimeolewa jamani, na tuko na watoto.
Ah, kwa makadi nini? Sawa, hebu ongelea your new project Sisemi.
Okay, so my new project Sisemi, it's a love ballad song. Msikize, inatoka leo. I think hata imeshatoka saa 6 ama saa ngapi?
Sasa hii yani
Kama saa 6 then it's released ama it's yet to be released today. So make sure to go check it out pale. There's a visualizer pale kwa YouTube at Nasha Travis.
naam.
Alafu pia msikize kule kwa Spotify, Boomplay, Mdundo, kila pahali iko.
Au sio?
Yeah.
Hebu labda huu mwaka wasanii ambao unafanya kufanya nao kazi Mombasa, Nairobi, Tanzania. Ujasiri tu kidogo.
Okay, Tanzania nilienda last year. Tanzania nilikuwa nimeenda studio session tour for like a week or 2 weeks hivi. Nikaenda and I worked with a couple of artists which I'm not gonna name. I don't wanna jinx it. Me why I don't say the people that I'm working with. Mpaka ni release ndo mtawaona.
Surprise yani.
Exactly. I like keeping it a surprise. But a lot of artists I've worked with, collabos ni mingi, big big artists. So yeah, definitely expect a lot from me this year.
Bwana sawa, mimi sema tu asante sana Nasha kwa muda wako. Sasa nikuchoshe sana, najua uko na shughuli mingi bwana leo na siku ambazo zinakuja kumbe. So mimi nakuishia tu all the best na mazee, yani ubarikiwe, au sio?
Thank you. Ah, pia ubarikiwe nayo.
Nice. Bwana Tizo Media, niko na Nasha Travis, my very own superstar, mwenye namkubali sana, au sio bwana? Sasa as we speak, mazengo yake sisemi ishatoka mitandaoni kote, ni wewe ingia tu stream, tuongeze ma views kama kawaida, au sio bwana? Tizo leo, Tizo Media, oya mwanangu, Monster nyuma ya kamera umetisha vibaya mchizi.